Okay, last week tuliona posti kwake Roma Mkatoliki kuhusiana na kijana wake na akasema yeye kijana wake anaweza akampa pesa akaenda kuenjoy na ku have fun na kufanya mambo mengine ya kidunia. Aliomba ushauri pia kwa watu mitandaoni, wakasema huyo ni wa kiume, so umefanya kitu kizuri kumwacha aende akaspendi anavyotaka. Lakini sasa leo pia kupitia ukurasa wa Instagram, Insta story ya Ney wa Mitego, naye akaandika vitu ama feelings zake kwa watoto wake. Kaandika hivi: moja kati ya kitu sitataka kusikia ni mtoto wangu wa kike kwenda kujitegemea, yani kupanga. Hata awe anafanya kazi wapi, mshahara mkubwa vipi, ni nyumbani tu. Mtoto wangu akitoka nyumbani labda kwenda kwa mumewe, na ndoa ikimshinda ni kurudi nyumbani ale maisha, afurahie maisha. Ale, ni kurudi nyumbani ale, alale, afurahie maisha basi. Wa kiume ni muda wowote akajitegemee tu, akiamua. Na wa kiume kukaa kwangu mwisho miaka 17. So hizo ni feelings zake Ney wa Mitego, ama ni mikakati yake katika malezi ya watoto wake, kwamba mtoto wa kike anaruhusiwa kukaa muda wowote na hatamani mtoto wake wa kike kukaa nje na nyumbani, as long as awe ameolewa, na ndoa ikimshinda atarudi nyumbani akae, a have fun, aenjoy maisha, ale bata. Lakini wewe wa kiume ndugu yangu, ukifikisha miaka 17 inabidi unyanyuke nyumbani. So unahisi naye yuko sahihi kwa anachokiandika na anachowaandalia watoto wake kwamba mtoto wa kike hatakiwi kwenda kukaa nje na nyumbani, lakini wa kiume aende kwa muda wowote ule aondoke tu out of home. Okay, hizo ni comment za Ney kwa watoto wake. So mtazamaji wa Galaxi Media, wewe unaweza ukadondosha comment, wewe mtoto wako wa kike akae nyumbani mwisho miaka mingapi, na kama akipata kazi still ataendelea kukaa nyumbani, na akiachika pia arudi nyumbani, na wa kiume miaka 17 tu aondoke nyumbani. Mtazamaji wa Galaxi Media, wewe dondosha comment zako hapa. This is Galaxi Media. Make sure unatufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, kote huko YouTube, TikTok, tutakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.